Alikuwa tasa hajampata mtoto. Akaazimia moyoni mwake kila siku awe anaamka asubuhi kwenda hekaluni kumuomba Mungu. Alikuwa haombi maneno haya kama hivi naongea, lakini midomo tu ndio ilikuwa inafanyaje? Inaonekana inatikisika. Na wala hakuna, sijasoma sehemu alipomuhusisha mtu, mimi ninahitaji ili unisaidie. Aliazimia moyoni mwake, nitakuwa naenda hekaluni kila siku, naamini ipo siku Bwana atajibu hitaji langu. Akafanya hivyo, akawa anaenda. Sasa siku moja kuhani wa Mungu Eli alimuona. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamuona kila siku, lakini siku hiyo akataka sasa aongee naye ana kwa ana. Akasema, we mama wewe, kila siku unakuja hekaluni asubuhi, lakini unakuja umelewa. Kwa nini unakuja umelewa? Ni kwa sababu gani? Kwa mfano sisi wa Pentekoste tumeshazoea mtu asimame hapa au anaomba katika jina la Yesu, ninavunja, ninakemea, ninaharibu, Mungu ninakuhitaji, mimi ni tasa, sijazaa, Mungu nipe mtoto, hivyo. Lakini yeye alikuwa haneni maneno. Alikuwa anaombea wapi? Moyoni mwake. Ndiposa akamwambia kuhani Eli kwamba mimi sijalewa, najimimina mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa hata sokoni kwenye biashara zako ukawa unaomba moyoni bila mtu wa pili kujua kama wewe unaomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika maombi hayo Bwana anaweza akajibu na watu wakaona wewe sio mtu wa kawaida. Kuna watu wanafanya biashara, wengine wanawaambia huyu anafanya biashara anachuma ulete. Kumbe una dawa yako ya maombi uliosimama nayo kama aliyosimama nayo Hana. Ukifika tu wateja wakija unahudumia, wakiondoka rohoni katika jina la Yesu. Bwana fungua, haribu kila nini. Hivyo wale walioajiriwa akifika kazini ana muda wa kuzungumza na Mungu wake kwa kimya kimya. Na haya yote yanatoka wapi? Ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Si ya tatu hiyo, watu hutunza maneno katika mioyo yao. Watu hutunza maneno katika mioyo yao. Naomba msomaji usome Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi 22. Sura ya 4 mstari wa 20 hadi 21.
Neno la Mungu linasema, Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 21. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Niendelee.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, mwanangu, shika sheria zangu. Tushike sheria za Mungu, tuzihifadhi ndani ya mioyo yetu. Sheria za Mungu ukizishika na kuzihifadhi ndani ya moyo wako, utakuwa kama ile Zaburi ya kwanza inayosema, heri mtu yule asiyefanyaje, asiyeenda katika njia za wakosao, na wala haketi barazani kwa wenye mizaa. Sheria ya Mungu ndiyo inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika maneno ya Mungu moyoni mwako, yani unapojaribu kuteleza kufanya jambo kosa au kitendo kibaya, yule mshauri wa ndani ambaye ni roho sasa ni yuko karibu, anagonga kama tunavyoona saa, anakuwashia taa na kuambia mwanangu, hilo usilifanye, kwa sababu unaongozwa na roho wa Mungu. Lakini ukishikilia mambo ya moyoni, utakuwa sasa moyo wako utakuwa umejaza yale mambo yaliyo mabaya. Itakuwa sio chemchemi ya uzima, itakuwa chemichemi ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote matatu tuliyoyaona hapo matatu yanatokana na akili ya mtu. Akili ya mtu ndiyo inayojenga hayo mambo matatu.
Unajua mambo kutoka kwenye akili, unamwomba Mungu kutoka kwenye akili yako kupitia moyo, lakini na unatunza maneno ya Mungu kutoka akilini mwako kupitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni hisia za mwanadamu. Hisia za mtu. Kule juu tuliona akili ya mtu, hisia za mtu na utashi wa mtu. Tunaenda hisia za mtu sasa. Hisia za mtu, hisia za moyo wa mtu. Moyo ni kiini cha hisia. Moyo ni kiini cha hisia. Biblia inazungumzia moyo wenye furaha. Hisia sasa hizo. Moyo wenye furaha unatoka katika hisia ya mtu. Yale mambo unayoyahisi. Ukifurahi ni zile hisia zako zinatoka wapi? Moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hisia za mwanadamu zinatoka moyoni, zinadhihirika sasa kwa nje. Tunamwona mtu ni mwenye furaha, utamkuta mtu ni mwenye tabasamu wakati wowote. Yaani huwezi kuona amechukia, hujui kama amechukia au amefurahi. Ni furaha tu, anatabasamu, ni kucheka. Unamwona mtu anafanya kazi ya Mungu kwa bidii, ni zile hisia. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 14. Moyo wenye furaha.
Sura ya 4
Mstari wa 14.
mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake.
Amen. Naye atakapokuona atafurahi moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hisia za mtu zinaonyesha furaha. Huu ni wakati wa Musa akiwa analiongoza taifa lile la wana wa Israeli. Wametoka Kanaani, wametoka Misri wanaelekea kwenda Kanaani. Musa alikuwa kiongozi wa taifa lile la Israeli kutoka Misri kuelekea kwenda Kanaani. Kipindi kile ambacho Musa alitoka na wana wa Israeli Misri kwenda Kanaani, alikuwa akiwa na ndugu yake nani? Haruni. Ndio waliokuwa naye, kwa sababu Musa tangu kule Misri alimwambia Mungu, mimi sijui kusema. Alikuwa na kigugumizi, hajui kuongea vizuri. Mungu akamwambia, mchukue ndugu yako Haruni na awe anakusaidia katika nini? Katika yale maneno. Mimi nitakuwa naongea na wewe. Wewe unamwambia sasa. Haruni anawaambia wana wa Israeli na anamwambia Farao. Wakaenda paka wakawa wanaenda wakavuka bahari huko. Wamefika sasa, Musa akawa anaongea mambo na watu kuhusu safari yao hiyo walionayo. Lakini hapa tunajisomea moyo wenye furaha. Musa alikuwa na moyo wenye furaha kwa ndugu zake. Kuna kipindi walimpa hasira, walimchosha, walinena hata maneno mabaya kwa ajili yake. Lakini Musa aliwapenda ndugu zake, alikuwa na furaha nao. Ni kwa sababu gani? Hisia zake hazikuachana na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu mwenye kumcha Mungu.
Aliendelea kuishi nao na kuwachukulia kama walivyo. Na sisi kama viongozi tuna watu tunaowachunga. Bwana Yesu asifiwe. Hisia zetu zisionekane tofauti kwa yale makundi tunayoyachunga. Mara nyingi kama mfano sisi wake wa wachungaji, muumini anaweza akakuuliza jambo, swali kwa upendo kabisa, lakini ukamjibu majibu ya kumkatisha tamaa. Kama kiongozi wa kurugenzi ya wamama, wale unaowaongoza hawajui kama wewe haujui kitu. Yaani hawa tunaowaongoza wanajua tayari tumeshamuongoza huyu, tumemchagua kiongozi wetu, yeye ndo anayefahamu kila kitu. Kwa hiyo wanataka majibu sahihi kutoka kwetu. Wanapokuuliza maswali, wape majibu ya matumaini. Watie moyo, hata kama hujui jibu, mpe jibu la matumaini. Alafu na wewe uwe mtu wa kutaka kufundishwa na yule aliye juu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakapofanya hivyo, kundi la Bwana utaliongoza kwa ufasaha. Moyo wenye furaha. Kiongozi ni mtu mwenye moyo wenye furaha, maana hisia zako tunaziona kwa kile ambacho tunachokiona kwako. Utakiwe kuwa kiongozi wa hasira, yani wewe ni kufoka tu, kufoka tu. Tunaona hata katika viongozi wa serikali kuna watu wengine akienda ofisini anasema, "Yeah, bosi akiwepo, ngoja tufanye hivi. Nafu nikute nimemaliza nimeondoka hajaja." Bwana Yesu asifiwe. Hata nyumbani watoto wanasema, "Yeah, mama akija hapa ni hatari." Hata waume zetu wengine wanakaa huko kuangalia mipira, si kwamba wanapenda kuangalia mipira, lakini wanasema nikifika nyumbani moto unawaka, angalau niache kwanza nikute yule mama amesinzia, nikifika tu atafoka maneno mawili matatu na inafanyaje, inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hisia zetu sisi ambao ni viongozi, sisi ambaye ni wake watumishi, zinatakiwa zisomeke vizuri kwa hawa tunaowaongoza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, moyo wenye upendo unatoka kwenye kiini cha hisia. Hisia za mtu zinatoa moyo wenye upendo. Yaani moyoni mwa mtu kunatoka hisia za upendo. Mpendwa mwenzetu, muumini mwenzetu, mshirika wako, mama mchungaji ni mtoto wako, amepata shida. Mchungaji anatangaza hapo, maana mchungaji na mimi kama mama mchungaji ndo wa kwanza kujua sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mama mwenzetu au kuna fulani alipata shida amelazwa Muhimbili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi kama mama mchungaji sina nafasi ya kuanza kumuuliza fulani tutaenda kumuona mama fulani. Hapana. Mimi kama mama ni wa kuhamasisha hawa watoto sasa. Tumesikia fulani anaumwa, tunaomba twende. Tunapotoka hapa twende. Wale walio na utayari twende. Wakati unaofaa na usiofaa, upendo wako uonekane. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wamama wachungaji wengine huku ndo tunasemwa sasa. Tukipanga kwenda kuwaona wagonjwa au kuwatembelea watu waliorudi nyuma, mama mchungaji hatumuonagi. Hisia zako za moyo wa upendo hazionekani kwa watu. Na sisi ndo tunaotakiwa kuwa kielelezo kama tunavyowatunza hawa watoto wetu wa kimwili, na hawa pia ni watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe kama mama mchungaji ndo wakuja kwa mwenyekiti sasa. Umeona? Usisubiri mama mchungaji mwenyekiti akwambie. Mwenyekiti naye ni miongoni mwa watoto. Labda mama mchungaji au hayupo. Na labda wewe uwahi kumwambia mwenyekiti, mimi nina dharura fulani, naomba nahamasisha hapa, Lakini mimi siendi mama, nina 1 2 3. Tunaenda kumuona, kumtia moyo yule mpendwa mwenzetu aliyepatwa na shida. Hiyo ndiyo huduma tunayotakiwa kufanya, ya kutoka moyoni, ya kuonyesha moyo wenye upendo. Na tukiwa na huo upendo wa hivyo, tutawavuta watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi katika kanisa letu la Mwanga kuna mama mmoja alifariki mwezi wa 3. Huyo mama alikuwa mbibi, tena alikuwa na shida, maana alikuwa amevunjika. Wale wataalamu wa afya wanasema kuna umri ambao mifupa inakosa nguvu, inavunjika tu, wala hata aanguki, inavunjika. Huyo mama akawa amevunjika, lakini alivyofika mjini, alitoka kijijini, alimwambia mwanaye, mimi hapa wewe sio wa imani yangu, na mimi nina imani yangu. Naomba unipeleke kanisani kwangu wajue kama niko hapa, ili nikifa kanisa langu waje wanizike. Bwana Yesu asifiwe. Wakamleta huyo mama kanisani, ni wakunyanyua kutoa hapo nje mpaka hapa wanamnyanyua. Akasema mtoto wake, na ni kiongozi kanisani kwao, akasema mimi mama yangu ameniambia nimlete, ninaye, lakini hatakuwa na muda wa kuja nini kanisani. Tukawa tunaenda tunamuona, tunamtembelea. Unajua mchungaji ana mambo mengi, hawezi kila Jumapili atembelee kondoo wote, lakini mkienda hata mama mchungaji na mwenyekiti mnawakilisha nini kanisa. Tukawa tunaenda hivyo. Tulivyoenda hivyo tu, huyo mama aliugua miaka 3. Hata ushirika alikuwa anakula wa motomoto. Anasema mimi, hata mtoto wake anamwambia mama, wote ni wa motomoto. Eti hakuna mtoto anayekuwa na chakula cha nyumba ya pili. Eti unategemea mtoto wako akue kwa chakula cha nyumba ya jirani? Mimi chakula cha nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimhudumia hivyo mpaka yule mama akafariki, wakatupigia simu saa 7 ya usiku, tukaamka tukaenda, mimi na mchungaji. Tumemaliza huduma zote, tukaenda kuzika kijijini. Yule mama akaja akasema, nawashukuruni sana, ili kanisa lenu ni kanisa la tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmemhudumia mama. Huku makanisa mengine wangeanza kuhesabu hatoi sadaka, hana mchango wowote kanisani, lakini mmemhudumia mama. Nyie ni watu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofanyika hapo ni nini? Ni ule moyo wa upendo waliouona kutoka ndani ya kanisa. Upendo, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ili ukiendelea sura nzima, inasema upendo hauhesabu nini? Mabaya. Upendo unasitiri, yani unastiri wingi wa dhambi. Sisi kama wanawake tuliookoka, kama watumishi, kama viongozi, tunatakiwa tuwe na upendo ule wa kusitiri mtu. Sio nije nikwambie jambo langu kwa siri mama mchungaji, kesho nilisikie kanisani. Huo sio upendo. Unatakiwa uwe mtia moyo. Unamtia mtu moyo, usiwe mtu wa kumkatisha tamaa. Hiyo ni moyo, ni hisia zile za kutoka moyoni zinaonyesha upendo kwa wale ambao tunao ishi nao, hata wasiomjua Mungu. Tunatakiwa hisia zetu za upendo zionekane kwao, moyo wa upendo uonekane kwao. Kwa mfano tuna wiki ya wanawake. Hebu siku moja tunafanya wiki ya wanawake kwenda kuwaona wale watu wasiomjua Mungu. Unaenda kwa Muislamu, umempelekea kilo ya sukari. Bwana Yesu asifiwe. Usimuhubiri. Mnafika pale tu nasema sisi ni wamama wa kanisa la Pentekoste Motomoto. Tumejisikia kutoa sadaka kidogo yetu kwako. Kwa moyo wa upendo pokea. Akipokea, maana wengine wanakataa. Akipokea unampa sabuni, unampa hata kanguo. Kuna jamii ambayo watu wanaishi maisha magumu, unatoa kwa moyo wa upendo. Hiyo Ni hisia ya moyoni kutoka kwa mwanadamu, kutoka kwa Mungu. Na hiyo ni injili tosha. Huwezi ukamhubiri kila mtu, huwezi ukahubiri watu wote ulimwengu ukasikia. Lakini yale mambo unayoyafanya ya kumfikia mtu moja kwa moja ni injili inayookoa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aweze akawa na karama ya kuhubiri, lakini yale matendo yako unayoyatenda kwa watu wengine ndiyo injili yako tosha kwa wale watu, na Mungu anaendelea kukutumia kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Endapo moyo wako utakuwa na hisia za upendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma katika Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 5. Moyo wenye upendo.
Kumbukumbu la Torati sura
6:5.
ya 6 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, ukimpenda Mungu, yaani ili tuone unampenda Mungu lazima ujidhihirishe kwetu. Nani anamjua Mungu? Upendo wa Mungu unaonekana kwa mwanadamu. Kama unampenda Mungu utauonyesha kwa mwanadamu mwenzako. Huwezi kusema unampenda Mungu, mimi nampenda Mungu kama simpendi hapa mwenyekiti, kama simpendi mama mchungaji, huo upendo wangu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mpende Bwana Mungu wako. Ukimpenda Mungu na hata ndugu yako utampenda. Moyo kiini cha hisia namba 3 ni moyo unaokasirishwa. Yaani ile hasira, moyo wenye hasira unaokasirishwa. Kiini cha hisia namba 3 ni moyo unaokasirishwa. Mtu akiwa anakasirika, hizo ni hisia. Hisia za mtu zinaanza kuonyesha moyo wenye furaha, zinaleta moyo mwenye upendo, na hata hasira pia zinatoka kwenye hisia za moyo wa mwanadamu. Warumi 9 mstari wa 2. Warumi 9 mstari wa 2. Mstari wa 2.
Warumi sura ya 9 mstari wa 2, neno la Mungu linasema ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Labda nianze mstari wa kwanza. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu.
Nenda mstari wa 3.
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu, kwa jinsi ya mwili.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maneno ya Mtume Paulo. Yaani ana huzuni sana moyoni mwake ya kwamba yeye mwenyewe angeomba kutengwa na Kristo kwa ajili ya nini? Ya ndugu zake. Kwa yale mambo waliokuwa wanafanya ndugu zake yanayohuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepata kibali cha kumjua Mungu, lakini una ndugu ambao hawajamjua Mungu. Sasa wewe yale wanayoyatenda wale wasiomjua Mungu yanakuletea nini? Hasira. Yaani unaomba kwamba kuna mtu mwingine anasema, yani mimi kama uko ungekuwa unafutwa mimi huko ningeukataa kabisa. Lakini Mungu amekuleta kwa kusudi ili wewe ukawe Daraja ya kuwavusha wale. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwe na hasira kwa yale mabaya wanayoyatenda, alafu uwafikie kwa kuwafanyaje? Kwa kuwaonya na kuwaelekeza katika kweli ya Mungu. Hiyo ndiyo hasira inayosemwa hapa. Sio ile hasira ya kuwachukia watu kwa sababu wengine yeye akiokoka anasema anajitenga na mtu ambaye hajaokoka. Hapana, kuokoka kwako ni njia ya kwenda kumuokoa yule asiyemjua Mungu. Hata ndani ya kanisa si wote tunaosali ambao tuna wokovu. Kuna mpendwa mwenzetu anaweza akafanya mambo ambayo hayawezi, yasiyompendeza Mungu. Si wewe kama mtu uliyeokoka, hasira yako ni ya kumtoa hapo halipo, kumleta mahali sahihi. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo ndiyo hasira unayotakiwa kuwa nayo, na ndiyo hasira tunayoifundisha hapa. Sio hasira ya kumkataa, sio hasira sasa nilijua na bado utajuta sana, wewe utakoma. Hapana, mwambie tu maneno ya Mungu. Ndugu yangu, badilika. Unajua, unaweza ukamwambia mtu neno hili moja, lakini kwa sauti tofauti tofauti. Ile sauti unayomwambia ndugu yangu, haya maisha si unajua na sisi wote tulikuwa huko, lakini chagua, una hiari ya kuchagua ndugu yangu, fungo jema na fungo mbaya, njia sahihi na njia ya upotofu. Wewe mwenyewe ndio una nafasi ya kuchagua. Fanya maamuzi bado mapema. Unamtia moyo na usiache kuwa naye karibu. Hata kama ni ndugu yako, msogeze awe karibu yako, mfanye kuwa rafiki. Ukijitenga naye hutamfikia kwa wepesi. Mfanye kuwa rafiki. Wengine wanatoa maneno ya kukukashifu, atakupa maneno mazito ya kukukashifu, ya kukutukana, lakini uwe na ule moyo wa upendo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hivi vyote kiini chake ni hisia. Mambo haya matatu yanatoka katika hisia ya mwanadamu: moyo wa furaha, moyo wa upendo, moyo wa kukasirishwa. Vitu hivi vinatoka kwenye hisia za mtu. Zile hisia ndo zinakupa moyo wako uwe na upendo. Zile hisia zako ndo zinakupa moyo wako uwe na furaha. Zile hisia zako ndo zinaweka moyo wako uwe na hasira, ukasirishwe na yale mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni utashi wako. Moyo ni nafsi au utashi wa mwanadamu. Moyo wako ni nafsi au utashi wa mwanadamu. Moyo ni nafsi au utashi wa mwanadamu. Moyo wako ni nafsi au utashi wa mwanadamu. A, moyo uliofanywa mgumu. Moyo wako, kuna yule moyo uliofanywa mgumu. Huo moyo tutauona kama katika kitabu cha Kutoka sura ya 4:21 ambao tunaona moyo uliofanywa mgumu. Huo unatoka katika nini? Kautashi wa moyo wa mwanadamu.
Neno la Mungu linasema kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 21. Kutoka sura ya 4 mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako.
Lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano tena wa wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao ukawaombe watu wangu wapewe ruhusa ya kwenda Kanaani, waruhusiwe. Ila Mungu anampa tena, anampa angalizo. Nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatuambia nini? Moyo uliofanywa mgumu. Hata kuna mioyo yetu na sisi viongozi, kuna mioyo inayofanywa kuwa migumu. Yaani kuna mtu anaitwa na Mungu amtumikie, anakataa. Mimi nikimtumikia Mungu maisha yangu yatakuwa magumu. Watoto wangu watasoma vipi? Mimi nitaishi maisha gani? Biashara yangu itaendaje? Unaona moyo mgumu unaanza hapo. Kwa sababu kule ratiba ya kanisani, Jumanne wa mama, Jumatano mafundisho, Alhamisi kwaya, Ijumaa maombi, Jumamosi kwaya, Jumapili ibada. Tunaanza sasa hata roho na akili vimtumikie Mungu. Nitakuwa tu wa kanisani, wa kanisani, wa kanisani. Sasa Mungu anaona hauna ule utayari wa kumtumikia, moyo wako unafanywa kuwa mgumu, lakini katika yale unayojiona yatakukomboa, hakuna litakalofanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Moyo wako unakuwa mgumu, haukuelekea kile ulichoambiwa ufanye. Sisi viongozi, sisi wake wa wachungaji, tuna maneno tunaowaambia wachungaji kwamba yeye ndo ameitwa. Kwani mimi paka niende kila siku kanisani? Mimi sijapata huo wito. Yeye ndo ameitwa, afanye hiyo kazi yake aliyoitiwa. Moyo wako unakuwa mgumu. Na Mungu anafunga baraka. Unaona? Huwezi kufanikiwa kama moyo wako umekuwa mgumu. Farao hakufanikiwa mpaka pale alipotamka nendeni. Na mpaka atamke nendeni, alipata hasara ya vitu vingi sana. Na pigo la mwisho akapigwa pigo la wazaliwa wote wa kwanza wa Kimisri wakafa. Bwana Yesu atusaidie. Hasara ya wazaliwa kufa, na huku ameishapitisha vitu vingi katika yale mapigo 10 ya Misri, amepitia vitu vingi ambavyo angewaruhusu mapema kwenda wasingeingia kwenye hasara. Na sisi ndivyo tunavyopata hasara. Hatuachilii moyo wetu kuwa wazi mbele za Mungu, kuwa wazi katika utumishi, kumtumikia. Tunafungwa kwanza, tunakuwa na mioyo migumu. Baada ya kupigwa, wengine hata watoto wanakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine hata wanapoteza watoto. Maana yake mali ni za kutafuta. Moyo unakuwa mgumu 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 mpaka unaona pigo la mwisho unakubali, uishapata hasara na unakubali. Hayo ndio yanayokuwa moyo wa utashi, yani utashi wako mwanadamu. Moyo unakuwa mgumu, unakubali kitu baada ya kupata hasara. Huo ndo utashi unaotoka moyoni kwa mtu. Lakini utashi wako vile vile unaweza ukakubali tu na bila hasara yoyote. Unajua kwa nini mtu anachukua maisha ya mtumishi eti hehe fulani, mbona fulani ni mke wa mtumishi, ona maisha anayoyaishi. Na kitu kingine, kama mchungaji alivyotuambia hapa, askofu, kila mtu ana wito wake, kila mtu ana ule wito wake aliyoitiwa, na kila mtu ana pito lake la kupitishwa. Sio pito langu litakuwa pito la mchungaji huyu wa Morogoro, la mama mchungaji wa Morogoro. Mimi naweza nikawa pito watoto wangu, mfano watoto wangu wanakuwa ni wa mitaani huko, sawa. Mama mchungaji huyu akawa na pito, watoto wake wakawa makahaba huko, wauni. Umeona? Huyu mwingine akawa na pito lake tofauti tofauti. Sasa sisi wake wa viongozi, sisi kama watumishi, sisi kama viongozi, tunachukua, tunaanza kusoma mapito ya mtu.
Eti kama na mimi nikikubali kwamba mchungaji nitakuwa kama fulani. Unaona, unaanza kumlinganisha, nitakuwa kama fulani, nitakuwa kama fulani. Fulani kabla hajaanza kazi ya utumishi walikuwa vizuri, lakini sasa hivi ni shida. Wito wako ni wa kwako na wa yule ni wa yule. Kila mtu atasimama kutoa hesabu yeye kama yeye. Bwana Yesu atusaidie. Usijilinganishe wewe na mtu mwingine. Wewe ulivyo ndivyo Mungu anavyokuangalia, na ndivyo Mungu anavyokukubali wewe kama wewe, na ndivyo anavyoheshimu huduma yako wewe kama wewe. Na karama yako ni tofauti na karama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Utashi wako usiwe wa moyo kuwa mgumu. Ukiwa na moyo kuwa mgumu, utakuja kukubali umeshapata hasara. Jambo la pili ni moyo uliojishusha kwa Mungu. Kuna moyo uliofanya ugumu. Utashi wote huu ni utashi unaotoka moyoni. Utashi wa pili ni moyo uliojishusha kwa Mungu. Tunaisoma katika Joshua sura 24 mstari wa 23 na 23.
Neno la Mungu linasema, akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua sasa wanakabiliana kwenda kuingia katika nchi ile ya ahadi. Joshua ndiye aliyewafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Anawaambia kwamba waondoe miungu yote migeni pale walipokuwa kutoka Misri kufika hapo Gilgali, ndio ilikuwa mwisho wa kila kitu. Anawaambia wameshavuka, wameingia katika nchi ya Kanaani ili waishi kwa amani, waondoe miungu migeni, maana wameanza nini? Maisha mapya. Unapoitwa kumtumikia Mungu ni maisha mapya. Unatakiwa uondoe yale yote yanayoweza kukuzuia wewe kufanya kazi ya Mungu. Yaondoe. Bwana Yesu asifiwe. Yaondoe. Hata marafiki waondoe. Kuna marafiki wengine unaweza ukaona ni marafiki sahihi, kumbe Mungu anaona sio marafiki sahihi kwako. Wanakufanyia vitu vizuri ambao ukilinganisha unasema sasa huyu rafiki si anazidi ndugu, lakini Mungu anaona huyo sio rafiki sahihi kwako. Ondoa. Ili ufanyeje? Ukakutane na Bwana Mungu wako. Na hiyo unafanya kutoka kwenye hisia ya moyo wako. Ni maamuzi. Kile ambacho unachokiamua kutoka moyoni, hisia zako sisi tunaziona sasa. Fulani mbona amebadilika? Kweli Mungu anabadilisha. Si watu tunasema hivyo? Mungu anabadilisha. Fulani alikuwa 1 2 3. Mama askofu alikuwa mkali kipindi cha nyuma, sasa hivi amebadilika. Tunaona mtu amebadilika. Fulani alikuwa na kiburi, dharau, ukimsemesha aongei nini, anakupa maneno ya kukatisha, lakini sasa hivi hasemi, mwanzo wa ibada hadi mwisho. Yaani mtu unabadilishwa. Tunaona hisia zako zilivyobadilishwa kwa sababu yale yanayotoka moyoni mwako yanajidhihirisha sasa kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu ni moyo unaokusudia kutenda jambo fulani. Moyo unaokusudia kutenda jambo fulani unatoka kwenye hisia za mwanadamu. Moyo unaokusudia kutenda jambo fulani, kuna jambo unalokusudia kutenda, inatoka kwenye hisia. Lile jambo unalokusudia kulitenda zinatoka kwenye hisia. Kwa mfano, mtu alikuwa hajagi hata, yani hasali, tuseme ni mpagani, Lakini unaona siku moja anakuja ni jirani yako anakuambia, mama fulani, hivi kanisani mnaendaga siku gani na siku gani? Unaona ni hisia zake sasa zinaanza kumtuma, zile dhamiri sasa inamlazimisha sasa. Unamwambia sisi tunaingia wamama Jumanne saa ngapi? Saa 9. Saa 7 ishafika kukupitia. Unaona hisia za mtu sasa zinaanza kudhihirika nini kwako. Mama anasimama, mwenyekiti anasema, jamani, huyu hapa ni jirani yangu, leo amejisikia kuja. Na kama ni hisia za kutoka moyoni, unakuwa sio mtu wa kawaida na watu hawatakuelewa kabisa, maana zinatoka moyoni, unakuwa na msukumo wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika utumishi wetu, mama mchungaji alikuwa hajagi hata kwenye kipindi. Sisi wa mama wachungaji hata kwenye vipindi vya wamama hatuendagi. Mimi ni mama mchungaji bwana, naenda kufanya nini? Na sasa inaleta uzito, ugumu kwa hawa viongozi. Mimi kuna mama mchungaji wa mahali waliniita, tulikuwa na semina. Sasa wakaniambia hivi, nikwambie mama, sisi hatumtegemezi mama mchungaji kwa sababu mama mchungaji hawajibiki pamoja na sisi. Yaani kila kitu ametutenga. Hata ukimuuliza jambo wala hakujibu, hatumuonage kwenye ibada. Ukimshauri kitu hafanyi. Hao wachungaji wengine si wanakaa maeneo ya kanisani. Tukienda kupika pale hata vyombo hana tunyima. Umeona mama wachungaji? Sasa sisi tutategemeza huyo ni mama mchungaji. Mchungaji ndo mtumishi wetu, sio mama mchungaji. Bwana Yesu atusaidie wa mama wachungaji. Hisia zako zionekane kwa watu. Hata kama hauna kile kitu watu wanajua, yani huyu mama mchungaji angekuwa nacho kweli angetupa. Wasiweke tiketi mama mchungaji ni mchoyo kweli. Mama mchungaji ni muongo. Mama mchungaji ni mbili. Yaani watu vingine wajifunze kutoka kwako kama mama, kama watoto wetu wa kimwili wanavyojifunza kutoka kwetu. Na hata hawa wa kiroho wajifunze kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi kama kiongozi, kiongozi ni kielelezo. Kiongozi mzuri ni yule anayeonyesha njia. Sasa wewe kiongozi ni cheo tu, Jumapili unatupa masharti magumu, wiki nzima inakatika hatukuoni. Wewe hisia zako hazionekani kwetu. Jambo lako unalokusudia kulitenda alionekane kwetu. Kwa hiyo hisia zako zinatoka moyoni kwa kile unachotaka kukitenda. Lile jambo unalotaka kulitenda tunajua ndo hisia zako za kutoka moyoni. Na kile unachowahamasisha watu ndo hisia zako za kutoka moyoni. Jamani, tuwategemeze wachungaji. Hawasemi wachungaji, mchungaji hawezi kusema mnitegemeze. Wanasema viongozi wa akina mama. Hata kwenye katiba yetu inasema moja ya kazi ya wanawake kanisani ni kuwategemeza wachungaji. Mchungaji akitaka kwenda kwenye injili yoyote lazima tuende naye, sio kwenda naye mnafungasha mabegi, hapana. Hata mkichanga kamchango kidogo, baba mchungaji utanunua hata maji njiani, mumeenda naye. Na hiyo ndio kazi ya wanawake tulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yote haya tunajifunza kama wanawake ili tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tujue wajibu wetu wa Mungu kututoa huko duniani kutuleta hapa kanisani. Mungu hajatutoa huko duniani kwa bahati mbaya wala kwa hasara. Ana kusudi na lengo la sisi kuwepo hapa. Kusudi na lengo la Mungu kutuleta hapa ni kufanya ulimwengu kuona mwanga tulionao hapa. Tukiangaza sisi, watu wataifata ile nuru, watakuja. Lakini sisi tukiwa giza, hata wale walio gizani, walioko huko gizani, hawataiona nuru. Hatuna kitu chochote cha kuwavutia. Lazima tujitambue sisi kama watumishi. Watumishi tukijitambua, hasa wanawake tukijitambua, kanisa litakuwa na mabadiliko makuu.
sana na jamii itakuwa na mabadiliko makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, la nne, ni moyo uliojitoa kumtafuta Mungu. Moyo uliojitoa kumtafuta Mungu. Tunasoma katika Nyakati wa Pili sura ya 22 mstari wa 19. Mambo ya Nyakati wa Pili 22 mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 22, hii inaishia mstari wa 12,
Mstari wa 9.
mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, akamtafuta Ahazia wakamkamata, naye alikuwa amejificha Samaria. Wakamleta kwa Yehu, wakamuua, wakamzika, kwa maana wakasema, huyu ni mwana wa Yehoshafat, huyo aliyemtafuta Bwana kwa moyo wake wote. Wala nyumba ya Ahazia hawakuwa na uwezo wa kuushika ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Nyakati wa kwanza, samahani.
Nyakati wa kwanza sura ya 22 mstari wa 9
Wa 19.
wa 19. Neno la Mungu linasema, basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni wakati wa maandalizi ya kujenga hekalu la Mungu. Watu wanakusanya, Mfalme Sulemani anakusanya vitu vya kujenga na anawahamasisha watu kujenga hekalu la Mungu. Watu wajikusanye. Anaambia watu wajikusanye kumtafuta Bwana. Yaani unapokuwa unamtafuta Bwana, utamtafuta Bwana kwa nguvu zako,
Zote.
nguvu zako zote. Utamtafuta Bwana kwa mali zako, utamtafuta Bwana kwa akili yako.
Zote.
Unapomtafuta Bwana, kila kitu chako kitaelekea kumtafuta Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mwingine anasema, unakuta mwingine kwenye biashara yake ameandika, mimi nakujua, biashara yangu haikujui. Umeona? Yaani yeye anakufahamu wewe, biashara yako haimfahamu. Mwingine anamwambia Mungu, mimi ndo nitakutumikia lakini mali zangu haziwezi zikakutumikia. Yaani tunatakiwa tumtafute Bwana kwa kila kitu tunapoenda kumtumikia. Ukijitoa kwa Bwana mzima mzima, utayaona matunda kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana atakuvusha mahali ambapo usingefikiria kuvuka.
Ndiyo.
Si unaona kuna watu wanapata ajali, gari nzima watu wanafariki, anapona mmoja. Kwani kuna mwenye uwezo wa kujiokoa wakati huo? Huyo ni Bwana anakuokoa. Mwezi wa ngapi huu? Wa 4, wa 3, kama sijui ni wa 5. Kuna boti lilizama huko kwetu ziwani, na walikuwa wafanyakazi wa afya, wengine ndo wameajiriwa mwezi mmoja, walikufa na wengine wakapona.
Umeona, unapomtafuta Bwana kwa kila kitu, ndo una nafasi nzuri ya kumwambia Bwana kama Hezekia alivyomwambia. Hezekia si aligeuka ukutani akaanza kumwambia Bwana, kumbuka nilisimama mbele zako kwa ukamilifu Bwana. Kumbuka sadaka zangu, kumbuka muda wangu. Yaani kila ulichokifanya unamdai Mungu, na Biblia inasema Bwana sio mdeni wa mwanadamu hata asitimize kile alichokiahidi mbele zake. Je, wewe unamtafuta Bwana kwa njia gani? Unamtafutaje Bwana? Unaweza ukawa mtoaji mzuri kwa Mungu, lakini hujamtafuta Bwana kwa ukamilifu. Unaweza ukamtolea. Biblia inasema hata ukimtolea nusu ya mwili wako uchomwe moto, kama hauna upendo ni bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukajitoa kwa Bwana kila kitu, lakini umepungukiwa na upendo, wewe haujakamilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo yote haya ya hisia yanatoka moyoni. Mambo hayo matatu ndiyo manne yanakamilisha hisia za mtu kutoka moyoni. Yale mambo yanayotoka moyoni katika hisia ni furaha, ni moyo unaofanywa kuwa mgumu, ni moyo uliojishusha kwa Mungu, ni moyo unaotegemea kutenda jambo fulani, na ule moyo uliojitoa kumtafuta Bwana. Hayo yote yanatoka kwenye hisia au utashi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujifunze moyo sana? Huku mwanzoni tumejifunza kwenye Methali ile sura ya 4 mstari wa 23 kama sijakosea, ndiko zitokako nini? Chemchemi za uzima. Huwezi ukafanya kazi ya Mungu kama moyo wako haujakubali au haujawa na utayari kumtumikia Mungu. Wewe kama mama mchungaji, usipokubali mimi nimeitwa sehemu hii, Mungu amenileta sehemu hii kutoka moyoni ili nimtumikie mahali hapa, utakuwa mama mwenye kuchukiza kila siku, mwenye malalamiko kila siku, na wala moyo wako hauwezi kulizika hata siku moja. Utakuwa mtu mwenye malalamiko na vilio, kwa sababu moyo wako haujawa na utayari wala haujakubali kile ambacho Mungu alichokiweka ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo moyo ndiyo kila kitu, chemichemi za uzima. Tulinde sana mioyo yetu. Mioyo yetu ndiyo uzima wetu. Mioyo yetu ndio inayotufanya tusimame vizuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuna moyo. Moyo unaleta uzima wa nafsi, roho na mwili. Moyo wa mwanadamu unaleta uzima wa nafsi, roho na mwili. Yaani moyo wako, moyo wangu mimi ndio unaoleta uzima wa roho, nafsi na mwili. Mwili wangu ili uwe na uzima unatoka rohoni. Hata mtu akiumwa, maumivu yanaingia moyoni mwangu, ndo moyo unaumia. Unaumia wapi? Mimi hapa, yani nasikia kweli uchungu. Yani moyo ndo umebeba kila kitu, ndo unayobeba mwili, ndo injini ya mwili, moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wa mwanadamu ukitibika, tiba